Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tuweze kumshukuru Mungu kwa baraka mbalimbali anazotujalia na hasa baraka ya uhai. Baraka ya uhai ambayo Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1 inatuambia sababu kwa nini Mungu ametupatia uhai. Uhai ambao ni tofauti na viumbe vingine, mimea, wanyama, samaki, ndege, wadudu. Uhai wa binadamu tumepewa kusudi tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tupate heri ya milele huko mbinguni. Kumjua Mungu, kumtumikia, kumpenda na kumtumikia. Na tunamtumikia Mungu kupitia mito mbalimbali. Wito wa kwanza wa awali na wa msingi ni wito wa Ukristo, na mito mingine inakutwa humo, imejengeka juu ya ubatizo, juu ya wito wa Ukristo. Na humo ndimo tunaalikwa, tunaitwa kuwa watakatifu, tunaitwa kuwa watakatifu. Na njia ya kuwa watakatifu ni kumpenda Mungu na jirani, kumpenda Mungu na jirani. Leo kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa utawa. Na palipo na mtawa kuna nini? Pana furaha. Palipo na mtawa pana furaha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuitikia wito huo kusudi muweze kuletea jamii furaha katika changamoto mbalimbali. Maisha yamejaa changamoto mbalimbali. Mito yetu imejaa changamoto mbalimbali, changamoto ambazo pengine zinatupelekea kukata tamaa au pengine kuchoka na wito wako na kuanza kutamani wito mwingine baada ya kushikilia wito ule ule. Maandiko matakatifu yanatuambia na yanukuu, mwanangu, ukienda kumtumikia Mungu uwe tayari kupata majaribu, uwe mnyofu wa moyo na nia moja, na usihangaike wakati wa taabu. Ambatana na Mungu wala usimwache kamwe, maana utafanikiwa mwishoni mwa maisha yako. Uyapokee yote yatakayokupata, hata ukiaibishwa uwe na uvumilivu, maana dhahabu hujaribiwa kwa moto, na watu wanaokubaliwa na Mungu kwa tanuri ya aibu. Mtegemee Mungu naye atakusaidia. Shika njia nyofu na kumtumaini yeye. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 6. Maandiko hayo yananifanya nivute kumbukumbu zangu Hadi mwaka 1984 nikiwa padre kijana wa miaka 3 ya upadre. Sasa mwaka huu 2023 miaka 42 ya upadre. Wakati huo nikiwa ofisini niliona mama fulani akiingia ofisini bila kubisha hodi na analia machozi, hali akiyapangusa, na wakati huo huo akimlalamikia na kumlaani mume wake kwa unyama ambao amekuwa akimfanyia tangu siku ya kwanza ya ndoa. Bila kuniamkia, alianza kusema, "Padre, natamani ningelikuwa mtawa. Watawa wanaishi maisha ya amani na furaha." Maneno hayo yalionyesha wazi uvumilivu wa kuishi na mume wake ulikuwa umesambaratika. Bila shaka alikuja kusudi nimpe talaka. Wakati yuko kwenye simanzi na mimi nimepigwa bumbuazi, niliona mume wake anaingia ofisini kama mbogo akiwa ameshikilia mkwaju, hali ameonyesha kwa mke wake akisema, "Padre, huyu ni msalaba wa jiwe, ni mzito mno kubeba, umenivunja vipande vipande, natamani sana ningelikuwa padre." Aliendelea kububujika maneno kwa kigugumizi, maneno ambayo sikuweza kuyaelewa alikuwa anazungumza. Wakati huo nilibaki nimegutuka, maana sikuweza kufahamu haraka shida na changamoto zilizokuwa zinatishia kuvunja ndoa na familia hii. Nilijiuliza kimoyomoyo, ni ushauri gani natakiwa kuwapa ili washinde changamoto hizi na waanze kuishi pamoja kwa upendo, amani na furaha. Nikakumbuka msemo huu na unukuu, ndoa ni kama mji uliozingirwa vitani, waliomo ndani wanapenda kutoka, walio nje wanataka kuingia. Nikakumbuka pia maneno ya wafuasi waliomwambia Yesu, ikiwa mambo ya mume na mkewe ni hivyo, ni afadhali kutoa kabisa. Mwisho wa kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 10. Naye Yesu aliwajibu akisema, si wote wanaweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Maana kuna sababu kadhaa za kutoweza kuoa. Mwingine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine kwa sababu wamefanya hivyo na watu, na wengine wameamua kutooa au kutolewa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee. Mwisho wa kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 11 na 12.
Tumefika hapa leo tarehe 10 Februari 2023 kushuhudia maajabu na wema wa Mungu, kuona baadhi yetu wako mbele yetu kuadhimisha au kuweka nadhiri tatu utawani, ishara wazi ya kutangazia ulimwengu na walimwengu wote kuwa wameamua kutolewa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wanamtolea Mungu maisha yao yote katika kumtumikia Mungu na jirani. Biblia inaonya ikisema, na nukuu, ni hatari kusema kwa mzaha, nitamtolea Mungu hiki, na kuanza kufikiri baada ya kuweka hiyo nadhiri. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Mithali sura 20 aya 25. Kwa hiyo tumekusanyika hapa, tuko hapa sio kufanya mzaha, hatukuja kufanya mzaha, tumekuja kushuhudia maajabu ya Mungu na kuwaombea hao watakaoweka hizo nadhiri waweze kumtolea Mungu kwa ujasiri, kwa uhakika, bila kubabaika katika changamoto hizo watakazokumbana nazo. Kwa hiyo tuwaombee zetu sala, maombi, dua. Tuwaombee masista wetu waweze kudumu katika nadhiri zao hadi mwisho, wakimtumikia Mungu kwa furaha, kama tunavyoalikwa na maandiko matakatifu kutoka Zaburi ya 100 aya ya 2. Tunawapongezeni na kuombea masista 7 watakaoweka nadhiri za muda, nadhiri za kwanza. Sister Maria Elena Bilabange alipoasimama atupungie mkono. Sister Maria Nora Ngolo asimame atupungie mkono. Sister Maria Anna Maria Nyamsinda. Asante. Sister Maria Happiness Jigile. Sister Maria Veronica Buholo. Sister Maria Olga Sanga. Sister Maria Rita Sikuku. Asante. Nadhiri za kwanza au nadhiri za muda. Pia tunapongezeni na kuombea masista watatu watakaoweka nadhiri za milele. Sister Maria Elizabeth Butogwa, Sister Maria Petronila Sondagulwa na Sister Maria Inviolata Nyamuhabe. Asante sana. Yesu anasema, na nukuu, anayetaka kunitumikia ni lazima nifuate, hivyo kwamba popote pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Mtu yeyote anayenitumikia Baba yangu atampa heshima. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Yohane sura 12 aya 26. Je, huyo tunayemtumikia Yesu tunamjua? Hilo ndio swala la msingi. Kama unamjua unayemtumikia, Utamtumikia inavyostahili kumtumikia bila kubabaika. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, na nukuu, unasema, unawasihi kwa nguvu na kwa bidii sana waamini wote, hasa watawa, wajifunze uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu kwa kusoma mara kwa mara maandiko matakatifu, maana kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo. Kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo. Soma Dei Verbum au Konstitusio ya Kidogma juu ya ufunuo wa kimungu namba 25. Mtakatifu Paulo mtume wa mataifa alimjua Kristo kuwa ni hekima ya Mungu na akakiri na kusema, na nukuu, sisi ni wapumbavu kwa ajili ya Kristo. Soma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya 10. Na akaendelea kujigamba akisema, kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza aya 21. Mtakatifu Gregori wa Nyssa, askofu, akitafsiri msemo wa sisi ni wapumbavu kwa ajili ya Kristo, aliandika na mnukuu, Paulo mtume ni kama kwamba alipenda kusema sisi ni vipofu kwa malimwengu ya hapa chini, kwa kuwa macho yetu yameinuliwa juu yakimtazama yule tu aliye kichwa chetu, yaani Kristo. Mwisho wa kunukuu. Macho ya mtawa au sista yanainuliwa juu yakimtazama Kristo Yesu kwa kuweka nadhiri tatu ambazo ni kama mafiga matatu ambayo kwayo maisha ya mtawa yamesimikwa. Nadhiri hizi tatu: mosi, nadhiri ya utii; pili, nadhiri ya usafi wa moyo, ubikira au useja; tatu, nadhiri ya ufukara au umaskini. Nadhiri hizo tatu zinamfanya mtawa awe mpumbavu au kipofu kwa mambo ya dunia ambayo walimwengu huyatamani sana. Hebu tufanye tafakari fupi kuhusu nadhiri hizi tatu ambazo masista wetu wataadhimisha. Mosi, kwa kuweka nadhiri ya utii, mtawa anamwiga Yesu aliyejifunza kutii kwa njia ya mateso, na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Soma waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya 8 na 9. Pia Yesu alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Soma waraka kwa Filipi sura 2 aya 8. Mtawa kwa kuweka nadhiri ya utii anamtolea Mungu sadaka Kwa kusalimisha uhuru na utashi wake. Kwa hiari yake anakubali kuwa chombo cha Mungu ili Mungu amtumie daima anavyotaka yeye kwa njia ya viongozi wake kulingana na taratibu za shirika lake na taratibu za kanisa kwa ujumla. Kwa kuweka nadhiri ya utii, mtawa anakuwa nuru katika giza la ukaidi kwa amri za Mungu, ambapo walimwengu wanasema amri za Mungu zimepitwa na wakati, na ukweli ni jinsi nionavyo mimi. Waingereza wanaita relativism, kuabudu akili yako, kuongozwa na akili yako. Sheria haina nafasi wala nguvu. Biblia inaonya ikisema, na nukuu, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 5. Mpumbavu huiona njia yake kuwa sawa, lakini mwenye hekima hutii shauri au sheria. Soma kitabu cha Mithali sura 12 aya 15. Dunia yetu ya leo imegubikwa na giza la ukaidi kwa amri za Mungu, kuishi bila amri za Mungu, kuishi bila hofu ya Mungu na kujifanya miungu. Mfano, kuua au kujiua. Ni Mungu tu ana mamlaka ya kukupa uhai na kutoa uhai. Lakini unakuta binadamu anajifanya Mungu. Kuua au kujiua, kutoa mimba, kutoa au kupokea rushwa, kutohudhuria misa za Jumapili na sherehe, kwa mkaidi kwa sheria za nchi. Amri za Mungu hazipiti na wakati. Wewe unayesema kwamba amri za Mungu zimepitwa na wakati, ujitafiti. Ni wewe umepitwa na wakati. Amri za Mungu zinalinganishwa na mahesabu. Ni mahesabu amri za Mungu ambazo zinakuonyesha njia ya uhakika kufikia uzima. Amri za Mungu zimekaa kimahesabu. Kama 2 kujumlisha na 2 ni 4, sio jibu linginelo. Hata ukilitetea kwa hoja ya nguvu au bakora kwamba 2 kuongeza 2 ni 7 au ni 8, kwa hapana, ni 2 kujumlisha 2 ni 4. Kwa hiyo lazima uzingatie ukweli huo na usimamie, uishi kuonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye hekima na akili. Pili, kwa kuweka nadhiri ya usafi wa moyo au kutooa au kutoolewa, mtawa anawaiga malaika wa mbinguni ambao hawaoi wala kuolewa. Soma Injili ya Mathayo sura 22 aya 30. Na hivyo basi kuwaombea watu wote waheshimu ndoa. Unapoweka hiyo nadhiri ya usafi wa moyo, basi inakuwa ni sala kuombea watu wote waheshimu ndoa. Na Biblia inasema, na nukuu, ndoa ni lazima kuheshimiwa na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka kwa Waebrania sura 13 aya 4.
Maandiko yanaendelea kutuambia na nukuu, Mungu hakutuita tuishi maisha ya zinaa, bali tuishi katika utakatifu. Mwisho wa kunukuu toka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 4 aya 7. Yanaendelea kutuhimiza haya maandiko matakatifu. Je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyi, au wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya 9 hadi 10. Kwa kuweka nadhiri ya usafi wa moyo, mtawa anakuwa nuru katika ulimwengu huu wa giza. Mtawa anakuwa nuru katika ulimwengu huu wa giza la ushoga na usagaji, uzinzi na ngono, matumizi ya mipira ya zinaa, njiti na vidhibiti mimba. Mtawa anakuwa nuru katika mazingira sasa yanayobubujika kwa talaka na michepuko. Familia nyingi za Kikristo kuishi katika dhambi ya uasherati sugu, dhambi ya uasherati sugu, wakizaa watoto haramu na kuwaleta kwa ubatizo kabla wazazi wenyewe hawajafunga ndoa kanisani, na wakitetea mtoto. Mtoto anakosa gani? Fanya kazi ya kubatiza, mtoto anakosa gani? Ni malaika. Wapi wewe? Basi nikiwa ofisini naandaa watoto kwa ubatizo, hasa nikawa nawahoji huyo wazazi, mbona hamjafunga ndoa? Kwanza funga ndoa nije nibatize mtoto. Ah, wewe tusaidie kubatiza mtoto, kwani anakosa gani? Nikabaki kimya, nimeangalia hivi. Yaani Mungu huwa ni mwema kila wakati. Pembeni kulikuwa na bibi anawaangalia vijana, nikasikia anawapa sijui kitendawili au sijui kitu gani. Mtoto wa nyoka ni nyoka, hata akiwa ni mdogo. Tena huyo mdogo ana sumu kali zaidi, eh? Usifikiri ni kadogo, ni katoto hapo kana sumu kali sana, usikadharau. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Nataka kuambia na mtoto wenu huyu amezaliwa katika dhambi na ananyonya dhambi. Kwanza jisafishe, funga ndoa, mpokee sakramenti, mkomunike, kusudi na mtoto huyu aende kunyonya maisha ya neema, maisha ya sakramenti. Uasherati sugu. Ndoa nyingi ndivyo zinasimama hiyo. Watu wapendi kufunga ndoa, eti bado najiandaa. Najiandaa mpaka lini? Funga ndoa tafadhali, kusudi watoto tunaowazaa wawe ni halali, waishi maisha ya sakramenti. Kwa hiyo mtawa anapoweka nadhiri hiyo ya usafi wa moyo, basi anakuwa anaombea hao waweze kuishi maisha ya sakramenti. Hivyo mtawa anapoweka nadhiri ya usafi wa moyo anakuwa ni nuru katika mazingira ya siku hizi ya mitala au wake wengi, umalaya, kujamiana kwa maharimu, sababu mtawa anaweka nadhiri ya usafi wa moyo Kusudi awe nuru katika mazingira hayo ya giza. Tatu, kwa kuweka nadhiri ya ufukara, mtawa anamwiga Yesu ambaye hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake. Soma Injili ya Mathayo sura ya 8 aya 20. Yesu mwenyewe alizaliwa fukara zizini, pangoni Bethlehem. Biblia inasema na nukuu, maana ninyi mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ingawa alikuwa na kila kitu, alijifanya maskini kwa ajili yenu, ili kutokana na umaskini wake awatajirishe. Soma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 8 aya 9. Kwa hiyo mtawa anapoweka nadhiri ya umaskini au fukara, basi anakuwa anajifanya maskini kusudi atutajirishe sisi. Basi kwa kuweka nadhiri ya fukara, mtawa anakuwa nuru katika ulimwengu huu wa giza la materialism, uyakinifu au tamaa ya mali au kuabudu mali, ufisadi, ufrimasoni, rushwa, udanganyifu, magendo, udokozi, wizi, utapeli, tamaa mbaya na kadhalika. Mtawa anapoweka nadhiri ya ufukara anatukumbusha kuwa sanda hazina mifuko ya kuhifadhia pesa au dhahabu. Nani shaona sanda ina mfuko wa kuhifadhia pesa? Sio mnatoa heshima kwa maiti, matajiri, kwa marehemu mnaenda kutoa heshima. Nani ameona sanda imechomekwa mafedha au na manoti? Hakuna. Mzee Ayubu katika maandiko matakatifu, baada ya kupoteza utajiri wake wote, alirarua mavazi yake, akanyoa nywele zake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu akisema, na nukuu, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua, jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 21. Biblia inatutahadharisha ikisema, na nukuu, kweli dini humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo, maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani wala hatutachukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengi wametamani sana kupata fedha, hata wakatangatanga mbali na imani na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 6 hadi ya 10. Kwa kuweka nadhiri ya ufukara, mtawa anafundisha walimwengu litania ya fedha, litania ya fedha, litania ya pesa.
Yenye sifa 20. Basi litania ya pesa imekaa hivi, na naomba kila mmoja azingatie hizo sifa za litania ya pesa. Tumezoea litania za watakatifu, litania za Mtakatifu Yosefu, ya Bikira Maria. Sasa kuna litania ya pesa. Naanza. Mosi, pesa ununua chakula, hazinunui appetite au hamu ya chakula. Pili, pesa ununua kitanda, hazinunui usingizi. Tatu, pesa ununua jiko, hazinunui mapishi bora. Nne, pesa ununua jembe, hazinunui moyo wa kufanya kazi. Tano, pesa ununua vitabu, hazinunui akili au maarifa. Sita, pesa ununua vyeti, hazinunui utaalamu au fundi. Saba, pesa ununua dawa au chanjo, hazinunui afya. Nane, pesa ununua silaha za kivita, hazinunui amani. Tisa, pesa ununua vipodozi, hazinunui urembo. Kumi, pesa ununua wapambe, hazinunui marafiki. 11, pesa ununua starehe, hazinunui furaha. 12, pesa ununua maji, hazinunui mvua. 13, pesa ununua mbolea, hazinunui rutuba. 14, pesa ununua viatu, hazinunui miguu. 15, pesa ununua miwani, hazinunui macho. 16, pesa ununua sabuni, hazinunui usafi. 17, pesa ununua nyumba, hazinunui makazi. 18, pesa ununua uongo, hazinunui ukweli. 19, pesa ununua mchumba, hazinunui upendo. 20, pesa ununua jeneza la kifahari, hazinunui uzima milele. Mwisho wa litania. Litania ya pesa hiyo. Nadhiri tatu: utii, usafi wa moyo na umaskini ni hazina. Nadhiri tatu: utii, usafi wa moyo na umaskini ni hazina. Mtakatifu Paulo Mtume anakiri akisema, na nukuu, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo ili ionekane wazi kwamba nguvu hiyo kuu yatoka kwa Mungu wala si kwetu sisi wenyewe. Daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Kila wakati tumekuwa tukichukua mwilini mwetu kifo cha Kristo, ili uhai wake Yesu pia udhihirike katika miili yetu. Mwisho kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya 7 hadi 10. Nihitimishe kwa kuwapa wosia huu ambao umekaa katika mstari mitatu. Mosi, wosia wangu wa kwanza, mtumikie Mungu kwa furaha. Zaburi 100 aya 2. Pili, fanyeni bidii zaidi kuufanya huo wito wenu mlioitiwa na Mungu uwe jambo la kudumu.
Soma waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza aya 10 hadi 11. Tatu, zingatia uaminifu. Biblia inasema na nukuu, maana ukitenda vitu kwa uaminifu utafanikiwa katika mambo yako yote. Mwisho kunukuu. Soma kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 6. Tumwombe Mungu ili mwisho wa safari ya kila mmoja wetu, mwisho wa hija yetu hapa duniani, tusikie, usikie sauti hii ikikukaribisha mbinguni. Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, njoo furahi pamoja na Bwana wako. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 21 na 23. Palipo na mtawa, palipo na padre, hapana. Palipo na askofu, palipo na mtawa, palipo na padre kuna matumaini. Palipo na padre kuna matumaini. Palipo na askofu pana upendo. Palipo na askofu pana upendo. Palipo na mtawa pana furaha. Palipo na padre pana matumaini. Palipo na askofu pana upendo. Tumsifu Yesu Kristo.